Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9. Imekuwa ni desturi yetu na kawaida kujaribu kuzungumza na wadau, lakini kuonesha namna gani tunatatua changamoto zinawakabili wenzetu. Na hapa ndio utapoona namna gani tuna kila sababu ya kufanya tunachofanya kwa faida yetu na kwa faida ya ndugu zetu. Leo nimetoka kupokea simu muda si mrefu kabla sijaanza mazungumzo haya. Ndugu yangu kaoa, Mtanzania mwenzangu kaoa, lakini kabla hawajaanza kukutana wakapima, lakini kaishaoa. Mwanaume akaonekana mzima katika kile kipimo cha alama 4. Kipimo kile kingine inaitwa New Gold akaonekana mzima, huku kaonekana positive, huku kaonekana mzima, na vipimo vyote tunaambiwa ni vya HIV kwa mujibu wa wakubwa wanaosema, si kwa mujibu wangu, kwa mujibu wa wakubwa wanaosema. Na wanaendelea mbele zaidi, wanasema hichi kipimo kidogo hata ukiwa na maradhi mengine yoyote inaweza kukamata wewe ukawa ni positive, lakini kipimo kitachoonyesha ukweli ni New Gold. Sasa kapima kipimo kidogo positive, na bibi harusi ndo huyo anamuona. Kapima kipimo kile kikubwa ambacho ndio cha uhakika kinasema mzima. Jamaa akachanganyikiwa, mkoa mbale, kanipigia simu, TR Msigwa, nilikuwa nakufuatilia muda mrefu, unanisaidiaje? Nami niseme kwa nia njema kabisa, mimi sifungamani na siasa ya chama chochote. Huu ndo wakati wa kupeleka watu katika chombo muhimu cha kutunga sheria, chombo muhimu kinachoweza kuwasaidia watu mustakabali mzima wa maisha yao kwa kipindi cha miaka 5. Hili ni tatizo linatakiwa lipatiwe jawabu na wale wenye mamlaka husika. Kwa sababu TR Msigwa anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube. Watu wengi wenye kesi hizi wanakwenda moja kwa moja kwa TR Msigwa. Huko kwingine wanajibiwa majibu ambayo hayawapi mwongozo. Kama ndugu yangu mmoja mwene wacho na ndugu yangu mwingine anajiuliza maswali mengi sana, lakini maswali haya wa kuwauliza ni hawa wanaotoa dawa hizi na wanaeleza vitu hivi. Nimemwambia ninachoweza kumwambia, lakini ni wakati ufike tuweke watu wenye uwezo wa kutatua changamoto zinawakabili raia wetu. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutavuka salama. Tutaweka watu wanaostahiki, wanaweza wakatupatia ufumbuzi wa kitu hichi ambacho kimekuwa ni kinawachanganya Watanzania wale wengi. Na mimi nimekuwa ni mmoja wa kupigiwa simu kutafuta ufumbuzi wa kitu hicho. Nimeona ni vyema ili nilizungumze. Na changamoto ni nyingi ambazo nakutana nazo, ambao ndugu zangu wa Afrika, ndugu zangu wa Tanzania wanakutana nazo. Na wakienda kwenye mtandao moja kwa moja Google inaonyesha TR Msigwa, na wananitafuta na wananieleza changamoto zao, na mimi nawaeleza namna gani ya kutatua changamoto zao. Lakini kubwa zaidi ni lazima tufanye tafiti ya kutosha kwa kila kitu tunacholetewa kutoka nje ya mipaka yetu, tujiridhishe. Lakini nzuri zaidi tupanue wigo wa tafiti zetu wenyewe. Ina maana wakubwa wa dunia wakikosa ufumbuzi na sisi tukose ufumbuzi. Tuishi kwa ndoto zetu, Tusiishi kwa ndoto za wenzetu. Tukiishi kwa ndoto zetu tutafanikiwa mambo mengi sana na kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini tukiishi kwa ndoto za wenzetu tutaendelea kuwa na vitandawili ambavyo havina majibu stahiki. Rafiki yangu mmoja akaenda kununua kipimo, kaambiwa bwana, hichi kipimo usikiamini sana, hata ukiwa na gono, ukiwa na magonjwa mengine kitasema positive. Lakini cha ajabu naye akauliza kwa nini hapa kimeandikwa HIV? Akaambiwa bwana, ndio hivyo nilivyokuambia. Sasa unashindwa kuelewa vizuri. Na mimi sipendi sana kuingia huko, lakini nitaka kuonesha namna gani tasnia hii ina changamoto kiasi hicho. Turudi kwenye swali moja ambalo niloulizwa, TR Msigwa, leo natoa dawa hii, kesho natoa dawa hii, kesho kutwa natoa dawa hii. Nikawa nimemuelewa na kusudia nini. Lakini bora TR Msigwa leo anaumiza kichwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo fulani kwa kiwango fulani, na kila tunachotoa tunapata mafanikio kwa kiasi fulani. Na niseme tu, tafiti huwa hazifungwi moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu vingi katika tafiti vinatokea na lazima viwe na majawabu. Naweza mimi nikaondoka, akaja mwanangu, akaja rafiki yangu, akaja ndugu yangu, akaja mtu yote pale nilipoishia akapanua wigo kutokana na dunia yake ya sasa. Dunia ya wazee wetu sio dunia ya sasa, sio dunia yetu, na dunia yetu si ya watoto wetu. Kwa hiyo tunajifunza namna gani tunaweza tukaondoa kitandawili kama kilichomkuta ndugu yangu. Kaoa kwa furaha, lakini baada ya kuoa furaha imepotea kwa sababu ya vitu viwili tu, mistari miwili inayojitokeza. Na nilikutana na dadangu mmoja kutoka Tanga analia, kaamua tu kupima, iko vizuri, afya nzuri, mzuri, mashallah, chambo cha Wazanzibari. Na hapa nieleweke, kuna mashallah ya Wazanzibari, kuna mashallah ya Mungu. Kwa hiyo nazungumza mashallah ya ndugu zangu Wazanzibari. Kwa hiyo kapima kakuta mistari miwili, furaha imeondoka, analia na hajui nini cha kufanya. Kwenda kwenye Google akakutana na TR Msigwa, akaja. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuona tunawezaje kuondoa huu mstari kwa haraka. Na nasema kila siku wenzetu wazungu na wanafunzi wao wanaamini mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na vigezo vyao ni viwili tu. Kawaida ya mwili unaweka kumbukumbu, na kawaida ya kumbukumbu huwa haifutiki. Wakatoa mfano wa kovu na nini na mambo chungu nzima anaweka. Lakini Mungu anaumba kila siku. Ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe ufumbuzi katika jambo lolote unalokusudia, kwa uwezo wa Mungu anakupa ufumbuzi. Ukiwa wewe umekwama, usitaki na wengine wakwame. Haimaanishi mwalimu anapofundisha shule anayepasi mmoja wawili, ina maana wengine walikuwa hawana uwezo wa kuelewa yale masomo, lakini uwezo wao wa kuyakariri yale masomo ulikuwa ni mdogo. Akapatikana mmoja akawa mtu wa kwanza, akawa wa pili, wa tatu, mpaka wa nne, mpaka wa 10, mpaka wa 0. Tabia ya kusema mimi nimeshindwa na mwingine anashindwa ni uvivu wa kufikiri. Lazima wa Afrika tutoke ndani ya box, tuwe na upana mkubwa zaidi wa kufikiri katika kutatua matatizo mengi katika jamii inayotuzunguka. Lakini tukiendelea kutegemea wenzetu wanachovumbua na sisi ndio tutumie na tuendelee kuwasifu, tutaendelea kuwa watumwa hata kama tumepata uhuru. Lakini uhuru bora ni uhuru wa akili na uhuru wa kawaida, lakini sio uhuru wa bendera. Mnaweza mkapewa uhuru wa bendera, lakini uhuru wa akili ukawa haupo. Kwa tunafanya kuhakikisha, kwa mfano sasa tunakwenda kwenye dawa ya wiki 2. Tulijaribu, lakini kila siku tunagundua kwa nini damu inazidi kubadilika. Kwa lugha nyingine virusi vinaongezeka, na virusi nishatoa mfafanuzi huko nyuma, sitaki kuzungumzia sana hilo, lakini tumeona hapana, kuna dawa ikiendana na komamanga, na kwa sababu sifa za komamanga hata ukisoma kwenye Google ni zamana sana. Kwa ukiendana na komamanga nguvu zitaongezeka kuwa 2, lakini tatu zaidi unatumia dawa ya 4A9. Kwa utakuwa unaimarisha mfumo wa kinga, lakini unaidhibiti damu isiharibike. Kwa hiyo ile inayoendelea kuzalika inakuwa safi, lakini inaendelea kusafishwa na mtu anakuwa salama. Mtu anapokuwa salama Kinga zinazidi kuongezeka. Kinavyoongezeka kwa chakula unachokula na mazingira rafiki, mwili unazidi kuimarika na unakuwa na nguvu sana. Na watu 8 wote wanaotumia dawa hii wanaendelea vizuri sana, wanaendelea vizuri. Na leo tunaendelea kugawa, nafikiri kesho Mungu akipenda tutamaliza. Jumla tutakuwa tumegawa kwa watu 30 na tutatoa maelekezo baada ya wiki moja, baada ya wiki moja. Tutapima baada ya wiki moja, tutapima baada ya wiki moja. Baada ya hapo tutarudi katika utaratibu wetu unaendelea, na tunaendelea na shughuli zetu kwa uwezo wa Mungu wa kukusanya maoni yetu na kuendelea kurusha taarifa tofauti tofauti za kiafya kutokana na muhusika alivyotumia dawa ya 4A9. Na hii inatusaidia sana kuwa tofauti na wataalamu wengi wanaotumia au watafiti wengi. Si lazima tafiti yako iweke hadharani dunia ione, sio lazima. Lakini ni busara kile ulichokifanyia tafiti kikasaidia dunia, na hii ni nzuri zaidi. Sisi tunachokifanya, kile tunachojua tulichowafanyia Watanzania, Watanzania waseme wazi wamenufaika kwa kiasi gani, ili jamii ya Kiafrika ione inawezekana kutoka katika hatua fulani kwenda katika hatua nyingine. Wasomi wa Afrika, hasa Tanzania na nchi zingine za Afrika, udhaifu wao na uelewa wao ulionekana wakati tumevamiwa na tatizo la corona. Kuna waliojitahidi na kuna walioshindwa kujitahidi na walioshindwa kuonesha. Na hii imeonesha picha kubwa, kumbe wasomi na watafiti wa kimagharibi tulikuwa tunawaita wasomi wamebobea, uwezo wao wa tafiti ni mdogo sana. Kwa hiyo sisi TR Msigwa na kundi nzima ya 4A9 tunavyoonyesha ndugu zetu wa Kiafrika walivyopata mafanikio baada ya kutumia dawa ya 4A9 katika matatizo mbalimbali. Jana nilikuwa nahojiwa na Radio Mo ya Morogoro, ya Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Nilisema dhamira ni Watanzania waseme. Kusema unachojua ni hatua moja. Muhimu ni kuthibitisha unachosema. Kuthibitisha unachosema ni watu waseme wamenufaika kitu gani baada ya kutumia dawa ya 4A9. Wamenufaika kwa kiasi gani baada ya kutumia kitu ulichotengeneza, ulichobuni, ulichokitafiti kwa muda mrefu, faida zake ni zipi? Lakini nirudi niseme, sio kama hatusaidii watu, tunasaidia watu, lakini ile rasmi kwa kusema sasa tunaingia katika makubaliano au katika mapambano ya kibiashara au kibiashara rasmi, bado kwa sababu nyingi tu, lakini sababu kubwa tuliweka dhamira. Lazima tumalize raundi 4 za maoni. Baada ya hapo sasa tutatumia uwezo wetu kwa Mungu alivyotujalia na kila tunachoweza kuhakikisha dawa inafika Afrika, inaingia Tanzania na inaingia Afrika kwa makubaliano na nchi husika. Kwa mfano, sisi tumesajili dawa, sijui kama Kenya wana utaratibu wa kusajili dawa. Tukitaka kutangaza Kenya, sheria ya Kenya inasemaje kuhusu kusajili dawa au kupata kibali cha kuitangaza dawa? Halikadhalika Rwanda, halikadhalika Burundi na nchi zingine za Afrika. Dhamira ni nini? Dhamira wa Afrika waweze kuona umuhimu wa dawa zinazotengenezwa na wazawa, lakini kubadilisha mtazamo wa watafiti wa tiba asili na tiba hizi zingine ambazo zinatokana na miti. Kumbe inawezekana kutengeneza dawa katika mfumo mzuri kama wanavyotengeneza ndugu zetu wa China, wanavyotengeneza watu wa Uturuki, wanatengeneza watu wa Marekani, wanatengeneza watu wa Japani na kadhalika, ili dawa zile zisaidie kuingiza kipato na kutoa ajira kwa vijana na watu wengine ambao ajira zao hazitoshelezi kukabiliana na changamoto za kimaisha. Kwa hili ni jambo ambalo tunalikusudia na tunakwenda nalo taratibu sana. Tunakwenda katika mazingira magumu kwa utulivu wa hali ya juu, kwa sababu tunajua tunakwenda kupambana na watu wenye uwezo mkubwa kwanza wa kihela, lakini wenye uwezo mkubwa sana na urafiki mkubwa sana na watawala ambao wamejenga urafiki wa muda mrefu na wamewekeza kiasi kikubwa huko. Kama hatukutumia akili na utulivu, Yatatukuta kama aliyomkuta babu wa Loliondo. Kuwa na watu wengi kwa haraka si busara katika mambo mazito kama haya. Watu wanaweza wakakuangusha mara moja kwa sababu wanaona sasa unakuja kuvunja utaratibu ambao uliokuwepo, ambao si mzuri, ambao unafanya mambo yao yasiwe vizuri. Kwa mfano, katika swala la kinga la virusi, takwimu inaonyesha 2007, 2008, 2009, sijatizama sana, lakini wanajua na tulitangaziwa watu takriban 72,000 vijana wanapata maambukizi. Ukienda kwenye takwimu za wakubwa unaona kabisa namna gani kiwango kinaongezeka. Lakini kiwango cha watatua matatizo hayo kinaongezeka kwa kiasi gani na wanapewa nafasi kwa kiasi gani? Kama unahitaji nafasi hiyo, lazima ujipange vizuri, ujiandae vizuri, ujue unaenda kukabiliana na watu wenye upeo mkubwa wa kufikiri, wenye hela nyingi, ambao kiasi kwamba wana mamlaka makubwa, wanaweza kuziwia kitu chako kwa namna yoyote ile. Kama hukujipanga vizuri, hutoweza kutimiza ndoto yako kuhakikisha jambo hilo linawasaidia watu wengi katika bara la Afrika, hasa duniani. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua, lakini wale ambao walikuwa wanasema TR Msigwa inatosha tu kama umeweza kuondoa virusi na virusi ikasema zero kwa mujibu wa mashine ya viral load, kuimarisha kinga kwa maana ya kuondoa magonjwa nyemelezi na kuondoa matatizo yanayomkabili mwanadamu na hali yake ikawa imara, inatosha. Lakini ukitizama vituko vinaotokea na mtazamo wa Tanzania, bado kuna kila sababu ya msingi kuhakikisha mistari miwili unabaki mstari mmoja na hatimaye mtu anaendelea vizuri katika maisha yake yote yale. Leo ukipata tu taarifa bwana wewe ni positive, network inakata kabisa, kutokana na ile hofu na kuona kabisa maisha yako sio rafiki tena. Hili ni jambo ambalo linawakatisha tamaa watu wengi sana. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kuzungumza vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza, wito wangu kwa dada zangu. Najua mazingira ya maisha ni magumu sana, kiasi kwamba unashindwa kudhibiti akili yako kutokana na maisha yalivyo. Unaamua kuwa na mahusiano na mtu ambaye hujui historia yake kwa kina, hujui afya yake ikoje kwa kina, kwa sababu una shida 10,000, una shida 5,000, una shida 100,000, unaamua kuanzisha mahusiano na mtu ambaye kwa kweli huna taarifa zake sahihi. Na nikatoa mfano tu, nchi nyingi za Kiarabu sasa hivi watu wanajiuza kama wanavyojiuza kwetu Kigoma, ambao nimeona ajabu watu wengi wamekaa barabarani wanajiuza tena mapema sana saa 2. Sidhani kama wanapenda biashara ile, mimi na hakika sidhani. Na hakika maisha ni magumu na hawana njia nyingine yoyote. Ni sawasawa na mtu ambaye yuko katika pipa la grease, kila anaposhika anatereza. Kama ana uhakika wa maisha mazuri, ana uhakika wa kula vizuri, hawezi kwenda kusimama karibia na makaburini masaa mawili matatu, anasubiri kuona kama mtu atapita aweze kumtamani kwa jinsi alivyo, ili aweze kumuuzia mwili wake ni aweze kupata chochote ili akalishe watoto wake au akajue kesho atakula vipi. Naamini kabisa kinachopelekea watu kuwa hapo kwa asilimia kubwa ni maisha ya kutokuwa rafiki. Lakini tunafahamu kuna wengine labda sijui tuseme kwa kuwa hana bahati au vipi, anaweza akafanya hivyo kwa sababu tu hana mtu wa kukutana naye, akaona njia pekee ni kwenda kusimama barabarani ili aweze kuuza utu wake au kumpata mtu ambaye anaweza akakidhi haja yake. Kwa ni vyema tukadhibiti hisia zetu. Ya matumizi ya mwili yasiyokuwa na udhibiti wa hisia yatakuweka katika mazingira magumu, yatakupoteza katika safari ya maisha yako. Na gharama za matibabu ni kubwa. Unaweza ukawa unafurahia wewe unapewa ARV ya bure, lakini tambua nchi lazima ilipe kwa watu walipe kodi, na kodi ndio iendelee kutoa hivyo. Lakini na wenzetu wanaosaidia wanaanza kuchoka kutokana na dunia inavyobadilika. Kwa mfano, imetokea tatizo la corona, nchi nyingi zinashindwa kuweza kukabili sasa kusaidia watu wengine kutokana na uchumi kutetereka na kushuka. Kwa kama hatujachukua hatua stahiki na kuweza kujua tunachofanya, tunaweza tuingia katika dimbwi la kupata maradhi, Lakini tukaingia kwenye huzuni kubwa kwa kushindwa kutatua maradhi yale kwa sababu kipato sio rafiki. Kwa hiyo ningewasihi sana dada zangu na ndugu zangu wa kiume, ni vema tukajua afya ya mwenza na ukatulia kwa muda wa miezi miwili mitatu, ili uweze kuona kweli tatizo hana au analo, kisha mkaamua kuendelea katika utaratibu ambao nyie mmepanga kuendelea nao. Hili ni moja ambalo nimependa kulizungumza. Lakini la pili, tunakaribisha maswali, tunakaribisha ushauri, tunakaribisha maoni, tunakaribisha hata wale wenye kupinga. Ninafahamu fika kuna watu hawapendi video zetu tunazotuma kwenye mitandao, lakini dhamira yetu sisi tunaitaka jamii ielewe tunafanya nini na wanaweza wakanufaika vipi. Kwa hiyo usipate tabu kama unahisi video zetu zitakukera sana, lakini lazima ujue sisi dhamira yetu ni kuhakikisha tunaonesha na tunaelimisha na tunaonesha uwezo wetu kutokana na namna ya kuwasaidia ndugu zetu wa Afrika au wa Tanzania wenzetu. Lakini ni kushauri wewe ambaye una labda umemaliza chuo, nimemsikia mgombea mmoja wa urais anasema kuna watu wana PhD hawana kazi, kuna watu wana master hawana kazi, kuna watu wana degree hawana kazi, kuna watu wana diploma hawana kazi. Unaweza ukatumia fursa hiyo kuona si paka ajiriwe tu, anaweza akatumia utaratibu mwingine ili kujiongezea kipato na akaweza kwenda vema katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo haturushi kama vile watu tuliokosa kazi, hapana, na imetusaidia kuwa na marafiki wengi duniani. TR Msigwa anaongea na watu wengi sana duniani kutokana na kile ambacho kinaonekana kwenye YouTube, kutokana na juhudi na maarifa tunayofanya katika safari yetu ya maisha. Dhamira ni kuleta faraja kwa afya za Watanzania. Hii ndio dhamira yetu. Na unaweza ukatembelea katika ukurasa wetu au katika YouTube yetu ambayo inatafsirika au inajulikana kama TR4 Media, ukaweza kupata vipindi mbalimbali, maelezo mbalimbali, ushuhuda mbalimbali unaokuonesha uwezo wa dawa ya 4A9 na watu wengi walionufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo hilo ndio jambo muhimu ambalo tunalikusudia, na TR Msigwa yuko huru wakati wote kukutana na mtu yoyote, na mimi naamini tu mtu anaweza akatumia dawa yetu akaenda kutafuta ufumbuzi sehemu nyingine, lakini baadaye akirudi tunampokea, tunaenda naye, kwa sababu tunaamini tuko vizuri zaidi katika utaratibu huo. Tatizo ni vipimo. Ndio maana tumeamua kupanua wigo wa kufikiri na tumekuja na dawa nyingine ambayo tutawapa watu 30 waweze kutumia ili tupate jawabu zuri kwa muda mfupi, ili mtu aondokane na ile kutafuta dawa kila kukicha. Yaani kila anachopata yeye anapeleka kwa dawa, anapeleka kutafuta ufumbuzi wa maisha yake, aweze kutumia dawa kwa muda mfupi, afya yake imarike, aendelee na mambo mengine katika safari yake ya maisha. Hili ndio tunalifanya, na tunajua kabisa kuwa tutakabiliana na changamoto za namna gani kutokana na msingi wa biashara yetu tunaoifanya. Lakini tambua, ukienda kwenye YouTube yetu, si watu wa HIV tu walionufaika. Kuna watu ni maradhi mbalimbali wananufaika na mambo yanakwenda vizuri. Kwa mfano, tunamhudumia mtu ambaye ana tatizo la kujaa maji tumboni, ambao inaweza ikasababishwa na figo, inaweza ikasababishwa na moyo, inaweza ikasababishwa na TB, inaweza ikasababishwa na kongosho. Kuna vitu vingi vinaweza kuleta hatari hiyo, lakini mtu anatumia 4A9 anaendelea kufanya shughuli zake za kawaida na matatizo kidogo kidogo yanapungua na mambo mengine yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni vema tukatumia dawa inayotengenezwa na TR Msigwa, na ukimaliza ziara yetu ambayo mimi sioni tabu kuitangaza ziara hii kwa sababu ni ziara njema ya kusanya maoni. Najua kuna hasadi, najua kuna watu nafsi zao haziko vizuri na sisi nafahamu, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu, so tunafanya kitu cha haki. Wanaotuombea dua ni wengi, dua zile zinatuimarisha na tunakwenda vyema, ndio maana hatujatetereka, na kwa uwezo wa Mungu hatutotetereka na tutaweza tukafikia katika mafanikio makubwa tunayokusudia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kuamini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.